Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe kwenye makala ya Mirindimo juma hili. Tunaangazia masaibu ya Wakenya kuhusu unyakuzi wa ardhi, uchumi na bei ya mafuta. Wengine ukigeuka wachanganuzi wa masuala ya siasa na uchumi, naye mbunge Maison Leshoomo akisema vita dhidi ya ufisadi vinadhulumu kina mama. Mark Namaso anaarifu mengi zaidi kwenye makala yapendayo ya Mirindimo.
Mambo yamekuwa magumu juma hili hapa, wazazi eneo la Kinoo karibu na Nairobi wakiingia hata kwenye mashimo ya choo kupinga unyakuzi wa ardhi ya shule.
Land ni ya shule. This is our land.
Kuna mabwenyenye wanataka hizo pesa za shule, wanaweka wanajisaidia.
Na hata kabla tusahau mambo ya sukari, sasa eti bei ya mafuta imepanda, lakini wachanganuzi mtaani wana majibu eti.
There's something hiding. I don't know whether it is Uhuru Kenyatta or Raila or Ruto. There's something hiding inside there. So that complication will bring the influence will rise up.
Kwa wengine swala hili zima ni njama fulani.
Wanataka ili Wanakenya wa kawaida wasahau hii mambo ya sukari ili watuongezee mambo ya hii pesa ya mafuta.
Na tujifunze Kiswahili cha Kisumu.
Wasipandishe ushuru.
Eti
Wasipandishe ushuru.
Mambo yalichacha kwenye shule ya Senior Chief Koinange huko Kiambaa, huyu bwana akiitisha pengine reli ya SGR ifike huko.
Watuletee gari ya moshi.
Eti
Watuletee gari ya moshi.
Na hapo ndipo msanii huyu mitaani Nairobi anasema
Shughuli blackout, kijiji yote gizani, tua tua, hizo ni marisasi.
Hiyo part lazima uende.
Na siku hizi eti mwanahabari Sofia Wanuna pia ni mwimbaji na mwelekezi wa kwaya.
The roaring thunder.
Naam, kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amekuwa jamaa chapakazi. Lakini kwa mtazamo wa mbunge wa kaunti ya Samburu Maison Leshoomo, bidii hii ni tishio kwa familia, haswa kina mama.
Unaenda kutoa mtu blanketi akiwa na bibi yake kama rais. Hebu tuangalie hiyo kitu kwa sababu inaumiza hata sisi kama wamama.
Na kwa haya yote, hebu tuimbe.
Tua tua, hizo ni marisasi, dush dush kutoka kwa mabunduki.
Mark Namaswa, Mirindimo.
My peoples.
Unajua kila mmoja huwa na njia yake ya kipekee ya kuondoa mafadhaiko. Sofia Wanuna pale ni mwelekezi wa kwaya, sikujua yule kijana naye ni mwimbaji. Twa twa. Mtazamaji, muda usio kwa mrefu tutarejea na sehemu yetu ya Dira ya Michezo, usiende mbali.